Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Tarehe 2 kwa maana ya siku ya jana mwezi wa 6 huu mwaka 2023, Harmonize aliwasanua mashabiki zake na watu wote ambao wanamfuatilia kuhusiana na ujio wa ngoma yake mpya ambayo aliahidi ataitoa tarehe 2 mwezi Juni 2023. Sasa siku ya jana imepita kavu na watu wamejaribu kutembelea katika kurasa za ama platform za YouTube kuangalia kama tayari ameshaweka ngoma, lakini pia katika peji yake ya Instagram kuona pengine ameshatoa release feed, kwa maana ngoma tayari saizi iko duniani, lakini mwisho wa siku mpaka sasa hivi naongea na wewe hakuna ambacho alikizungumzia. Lakini ametoa taarifa mpya kuhusiana na ngoma hiyo kupitia ukurasa wake wa Insta story, akasema kwamba ngoma hiyo itatoka tarehe 16 mwezi huu June mwaka 2023. Sasa maswali yamekuwa ni mengi kuhusiana na mabadiliko hayo kuhusiana na ngoma hiyo ya Harmonize. Lakini za ndani zinasema kwamba Harmonize aliwasiliana na Anjella kuhusiana na ujio wa ngoma yake mpya ya Anjella ya Blessing ambayo imetoka jana, na Harmonize aliamua kumbless kwa sababu anahitaji kumsupport na vitu kama hivyo, akaamua asitishe kwanza ili ngoma ya Anjella iweze kwenda. Watu wanajaribu kufikiria pengine kama Anjella angetoa ngoma na Harmonize angetoa ngoma, zile figisu, ule ugomvi ni kama ungekuwa mara mbili yake. Wengine wangefikiria pengine Harmonize anafanya vile kwa ajili ya kumkomoa Anjella asifanikiwe zaidi. Sasa baada ya Harmonize kuona Anjella anatoa ngoma yake tarehe 2, yeye akaamua isogeze mbele kupisha kwanza smash hit ya Anjella iweze kwenda duniani and then Harmonize baadaye aweze kutoa. Siku 14 kwa maana ya wiki 2 zinatosha kabisa kwa Anjella kufanya makubwa zaidi. Hapa anazungumzia sasa hivi ukipita katika platform ya YouTube, ngoma ya Bless imekuwa viral, lakini pia imekuwa katika trending kwa sababu ya ukubwa ambao uko nao ngoma hiyo, lakini pia utamu, sauti nzuri, mashairi mazuri ya kila alichokiandika kuhusiana na maisha yake ya kimuziki, lakini pia maisha yake halisi, au sio? Sasa kuna mashabiki walikuwa wanajiuliza kwa nini Harmonize hajatoa ngoma hiyo ambayo ilikuwa anaitoa. Sasa mchongo ni kama huu ambao sisi tumejaribu kufukunyua na tumegundua kwamba Anjella ama Harmonize alimpisha Anjella au alimpa nafasi Anjella kufanya makubwa kidogo kwa muda huu, kwa sababu kama angeamua naye kutoa ngoma yake ni kama angeingia katika mashindano. Sasa ni kitu ambacho sio kizuri kwa sababu Harmonize tayari ana platform kubwa, lakini pia Anjella ana platform, lakini ni kiasi ambacho Harmonize kama angeamua kutoa ngoma maswali yangekuwa mengi zaidi kwake kutokana na support ambayo pengine alitakiwa kuionyesha kwa Anjella, au sio bwana? Sasa mchongo ni kama huo. Endelea kufuatilia Mwendokasi TV kwa update zaidi kuhusiana na hiko. Mimi ni ndugu yako hapa Voice of Siraji, niite Mr. Hello again.